Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena dimbani mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni pale Young Africans baada ya kuzindua jezi zao, records nyingi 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 mno zimekwenda kuandikwa. Young Africans wamefunika Afrika na dunia, taarifa wamepata. Sasa niko naye hapa Steven Mapunda, tunakwenda kukupa records mbalimbali ambazo Yanga wamezifunika baada ya uzinduzi wa jezi zao. Lakini taarifa hii bwana pia inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Uko vizuri Steven Mapunda?
Mimi niko vizuri.
Records zimekwenda kuandikwa.
Ya, rekodi zimeandikwa.
Nilikuwa nafanya kipindi, nilikuwa na Dominic Salamba, nilimwambia jezi gani zitakwenda kufunika, tukawa tunaotea, lakini sasa majibu yamepatikana bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, jezi ya kijani Young Africans
Ndio. Imekimbia mno. Ni kweli. Ni kweli imekimbia sana, lakini mimi nikiangalia tukio la uzinduzi wa jezi naliangalia katika jicho la tofauti kidogo, nikilinganisha na matukio ya huko nyuma.
ndio, yeah,
Dar es Salaam Young Africa wameanza kujifunza kitu kwamba unapokwenda msimu mpya, basi kitu ambacho kinakwenda kuonekana kwamba tunakwenda ku renew na kwenda msimu mpya, basi kimoja kikubwa kiwe jezi, kwa sababu jezi ndio utambulisho wa timu.
ndio ndio
Na jezi zinapokuwa zinachelewa katika msimu inakuwa sio jambo zuri. Na hili lilishai kutokea kwa Yanga misimu mitatu nyuma, walikuwa wanaelekea kwenye tamasha la Wananchi Day.
ndio
Dar es Salaam Young Africa hawakuwa na jezi, walicheza uwanjani kwenye pitch, walicheza na jezi za msimu uliopita.
ndio
Mashabiki waliingia uwanjani na jezi za msimu uliopita, na maeneo ambayo wanaweza wakategemea kwamba kuweza kukusanya mapato makubwa kwenye jezi ni kipindi cha kufanya tamasha la timu husika, lakini pia watu waweze kununua jezi mapema ili kuweza kuongeza pato la timu.
kabisa, ndio,
Kwa nafikiri hilo wameweza kujifunza. Tumeona sasa katika misimu hii miwili inakuja na msimu huu wa tatu, Yanga wameweza kufanya hivyo, wametoa jezi mapema kabisa na ubunifu umekuwa wa hali ya juu. Lakini pia kitu kingine ambacho kwa miaka ya nyuma watu walikuwa wanachukulia poa sana katika jezi, kuhusiana na swala la udhamini.
yeah,
Walikuwa wanajaza makorokoro mengi sana kwenye jezi. Lakini ukiangalia kwa Yanga msimu huu, wameweza kutoa jezi na mashabiki wameweza kuzinunua, na pia hivi karibuni tu waliweza kuingia mkataba wa bilioni 3.3 dhidi ya Haya, na walikubaliana kwamba huyu atakaa begani, lakini jezi zimetoka, hatujamuona Haya kwenye bega, na watu wamekuwa na maswali mengi sana.
yeah, haya, yes, yes,
Lakini kwa taarifa tu na kwa usahihi wa taarifa yake ni kwamba Haya anakaa begani.
yeah, atakaa kwenye jezi za wachezaji pekee.
Yes, wachezaji ambao watakuwa kwenye pitch hao ndio watakuwa na hiyo mandate ya kuweza kumweka Haya mabegani. Kwa hiyo inajenga taswira gani? Kwamba kuna baadhi ya jezi hata ukiangalia katika nchi zilizoendelea, Real Madrid, Manchester United na kwingineko, kuna baadhi ya jezi ambazo wanazivaa wachezaji, mashabiki hawazivai, kwa maana kwamba kuna makubaliano kwamba bwana, mimi nataka niweke tangazo langu wakati tu pale mchezaji akiwa uwanjani anacheza, kamera zinapokwenda kumuona, watazamaji ambao wapo uwanjani wanamuona, basi na mimi niweze kuonekana, lakini shabiki mimi kwake sitaweza kuonekana.
Yeah, ndio, yeah,
Kwa hiyo ni moja ya makubaliano, na hiyo pia inakwenda kulinda na kuweza kujua uharamia kiasi gani unaweza kufanyika kwa wale ambao wana duplicate jezi pasipokuwa na kibali maalum, kwamba zitakapoanza kuonekana jezi mtaani zina nembo ya Haya, hapo zimekuwa nyingi kupita maelezo, na wakati Yanga wenyewe wametoa jezi idadi fulani ambazo zinakuwa zina nembo ya Haya, imekuwaje mtaani zimekuwa nyingi zaidi?
kabisa,
Kwa sababu zinatakiwa ziwe scarce. Kiuchumi scarcity maana yake uhaba, ziwe haba kuliko zile ambazo zinakuwa hazina nembo ya Haya.
yeah,
Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya remote ya kuweza kumonitor vile ambavyo wao wanaweza kuzuia idadi kubwa ya jezi ambazo wao hawajazizalisha.
okay. Bana, unafikiri ni kwa nini Mapunda jezi za Yanga za kijani zimetoka sana? Ni kwa sababu jezi ya nyumbani ama ni ubunifu ama nini kipo nyuma ya panzia kilichosababisha jezi hizi za kijani kutembea zaidi mpaka sasa tunavyozungumza kuliko jezi yoyote ya Young Africans?
Sababu kuu ziko mbili. Sababu ya kwanza ambayo ni kuu zaidi, wanunuaji wa kwanza wamekuwa ni wanayanga wenyewe.
Okay.
Na wanayanga wenyewe jezi ambazo watakuwa favored zaidi kuzivaa na kujiona kwamba mimi ni Yanga, avae jezi ya njano, avae jezi ya kijani.
Yeah. Ya kijani kabisa.
Na mara nyingi sana Dar es Salaam Young Africa ni jezi ya kijani, jezi ya nyumbani, lakini mara nyingi sometimes huwa wanavaga hata wakiwa away, endapo tu opponent wake atakuwa hana vinasaba vya rangi ya kijani.
Ndio.
Tumegundua mara nyingi tu Yanga amekuwa amekivaa jezi za kijani. Kwa hiyo hii pia imeweza kuanikiza kwa mshabiki kuhakikisha kwamba hii rangi ambayo inavaliwa mara nyingi, basi na mimi pia niwe nayo kwenye kabati langu.
Yeah.
Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, wale ambao wanaipenda Yanga kweli kweli wameweza kuivaa.
Ndio.
Lakini sababu ya pili ni ubunifu uliotumika kwenye jezi ya kijani.
Okay.
Ni rangi ambayo imekuwa kama off green fulani hivi, haijawaka sana, haijakuwa ni rangi ambayo inaita sana, ni imepoa fulani hivi.
Yes.
Na ubunifu ambao umefanyika, hakuna makorokoro mengi, ni kitu tu ambacho kimewekwa katika ufito tu wa kuweza kuvutia. Ukiangalia katika eneo la mbele, ule ufito ambao umeshuka umepoa.
Yeah.
Tunaona hapa kuna mdhamini mkuu amewekwa SportPesa. Ni kitu ambacho hakina makorokoro mengi, yani kwamba mtu anaweza akavaa anaenda zake kwenye shughuli zake zingine, mbali ya kwenda kiwanjani, mbali ya shughuli za klabu, anaweza akavaa katika shughuli zingine na akajiona kwamba amepoa kweli kweli.
Kabisa.
Mimi nafikiri hii ni sababu ambayo imeweza kupelekea jezi hii kuweza kununulika. Na wewe ni shahidi, hata jana tu tumekutana na watu wengi wakiwa na jezi za kijani mpya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana ndio kimetembea zaidi na kimekuwa kikigombaniwa zaidi.
Okay.
Na kuna hadi baadhi ya maduka inaonekana kwamba tayari mzigo umeanza kupelea.
Mzigo umeshaelemewa wanaambiwa.
Yes, yes, yes.
Ndio. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kuzitazama jezi za Young Africans ambapo toka zizinduliwe zimeendelea pia kuvunja records mbalimbali, zimeendelea kufunika mauzo, zimeendelea pia kufanya maajabu mengi kweli kweli kwenye ulimwengu wa jezi upande wa Afrika, lakini pia dunia imepata taarifa kwamba wananchi wamezindua jezi zao. Mimi ninayezungumza hapa ni MC Cisco. Jukumu langu pia kila wakati ni moja kukusisitiza ya kwamba nafanya kazi nyingi za MC, lakini pia nafanya production kwa ujumla, kwa maana na MC ambaye ni mimi mwenyewe na music system nzuri kwenye ukumbi wako, tukafanya jambo likawa jambo. Lakini kama itoshi pia bwana, vingi na vizuri ambavyo navyovifanya mimi, naweza nikakupa pia gari kwa ajili ya maharusi wako kama ni harusi, maids kwa ajili ya kudogesha jambo lako. Tunafunga TV ukumbini, tuna huduma ya picha pamoja na huduma ya video yenye ubora wa HD. Vyote hivyo utavipata kwa gharama nafuu. Namba yangu ya simu jamani, sijabadilisha, ni ile ile tu. Ukinipigia ni 0782055044. Na wewe pia ambaye unaitaka biashara yako ikue kupitia vipindi vyangu, kwa sababu vinatazamwa na watu wengi, basi watu pia waifakamie biashara yako kwa nguvu zote. Nipigie pia kupitia namba ya simu hiyo hiyo ya 0782 055 044. Nipigie bwana ili tuyaweke mambo sawa bin sawia. Mambo yako hivyo. Mapunda, nipitishe kwenye utofauti mkubwa wa jezi za Young Africans na records mbalimbali ambazo naona Young Africans wameziweka kwenye jezi zao hizi.
Ndio. Au tofauti mkubwa kabisa ambao mimi nimeuona ni ile gumzo, kuzungumzwa zungumzwa, namna walivyotengeneza uniqueness ya kuweza kuwafanya waweze kuzungumzwa.
Yes.
Kwa mfano ukiangalia
Da bwana, hapo hapo bwana, hapo umenena kitu kikubwa sana. Young Africans kwenye jezi zao pia wamefanya vitu ambavyo vinaweza vikafanya yani muwe busy na jezi zao. Wamewin wale jamani hatari sana kwenye biashara.
Wameconquer community wanasema. Yeah, ni kweli kabisa.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano kwenye jezi ile ya njano, kuna eneo ambalo ubavuni hapa kuna jumbe wameweka 3 na 8 3 25.
Hapa katika ujumbe bwana, tarehe 8 mwezi wa 3 2025 walisepa
Walisepa. Afu wakaweka kialama cha
cha kiatu mguu wa inaashiria ukimbia. Sasa ile ndio inazungumzwa zaidi ile bwana mguu.
ya. Kwa hiyo hii pia inaweza kufanya watu waweze kureflect kwamba ni jambo gani ambalo limeweza kutokea.
Yeah.
Kwa mfano kama jezi za msimu uliopita waliweka namba 5.
Yeah. Yeah, kwa maana mtani alikula kono la nyani.
Alikula kono la nyani na hivyo.
Uf.
Kwa hiyo kwa safari hiyo wameweka kimguu kinakimbia kwamba tukio ambalo limetokea katika msimu uliomalizika kwamba mtani aliweza kukimbia. Kwa hili wanaweza kutunza kumbukumbu kwa vizazi vingine kwamba bwana hili jambo liliweza kutokea.
Yeah, kabisa kabisa.
Na wamejifunza hivyo kwa sababu kuna matukio kadhaa huko nyuma yashawahi kutokea. Simba Sports Club aliweza kuingiza timu uwanjani, first half alipigwa goli 3, second half akuleta timu uwanjani, akaamua kuahirisha kusema basi ilete timu uwanjani kwa sababu kadhaa ambazo aliweza kuzisema. Hilo limekuwa likisemwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kizazi cha sasa kimebadilika, nasema kwamba ili haya tusije tukasimulia tu.
Yeah.
Tukifika uzeeni huko tunawaambia wajukuu zetu hebu tafuteni jezi ya njano
Jezi ya Yanga iliyotumika msimu wa mwaka 25 26 ile na
25 26. Kuna kitu fulani hapo. Nafikiri sasa hizi kauli zetu hizi za misimu, kwa sababu sio wanasema sio Kiswahili fasaha, kusepa maana yake nini?
dau. Yeah.
Nafikiri kwa kipindi hicho inawezekana ikawa ishaingia hata kwenye kamusi, inawezekana pia itakuwa ishaingia kabisa katika curriculum za shuleni.
Kamusi
Kwa mtu anaona kabisa kwamba kusepa maana yake nini, kwa sababu waga lugha ina mtindo wa kuzuka na kutoweka, lakini wakati mwingine inazuka afu inakuja kuwa rasmi, lugha rasmi.
na kutoweka. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana neno kusepa huko maisha ya mbeleni, miaka 20 ijayo, miaka 15 ijayo, inawezekana ikaingizwa kabisa bwana, kusepa maana yake ni kuondoka. Kwa hiyo kama bwana, nende mkaone pale tumeandika mguu alafu kusepa, maana yake mtani alifanyaje?
Yeah. Alisema.
Alikimbia.
Hatari Steven Mapunda, mimi naitwa Cisco.
Yeah.
Nyuma ya kamera yuko Pako, hatuna la ziada. Tulikuwa tunazungumza ubora wa jezi za Yanga na namna ambavyo wamevunja records mbalimbali. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwaheri.